Mambo vipi? Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Nukuu yetu inasema mambo 10 hatari ambayo hupaswi kuyafanya mtandaoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kutokana na kukua kwa teknolojia, kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na maendeleo mengine ya hii dunia, watu wengi wamejikuta wakiwa wakijiunga katika mtandao siku hadi siku. Lakini wakati huo wanakuwa wanajiunga katika hiyo mitandao, kuna vitu wanakuwa wanavikosa. Ni vema kama nawe ni mmojawapo wa mtu ambaye unajijua unatumia mtandao, usikize kwa makini ni mambo gani ambayo hupaswi kuyafanya mtandaoni ambayo kwako ni hatari endapo utayapuuza. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Namba 1, usitumie password nyepesi ambayo mtu yoyote anaweza kukisia. Kwa mfano 1 2 3 4 labda mpaka 5. Kutumia umri wako, kutumia mkoa ambao unaishi, kutumia password ya shule ambazo ulisoma, ama kutumia majina ya watoto zako na wale watu wote wanaokuzunguka. Hiyo ni hatari kwa sababu mtu ambaye anakufahamu wewe endapo ataanza kukisia vitu vyote hivyo, kiurahisi ana uwezo wa kupata password yako na akafanya makosa mengi kupitia huo uzembe ambao utakuwa umefanya na akakuletea shida baadaye. 2, usimwamini mtu yeyote mtandaoni hata ukampatia nyaraka zako za siri, dokumenti za benki na ishu zingine kama hizo. Si vema, huwezi ukajua na nia gani ovu juu yako. 3, usithubutu kuhifadhi nyaraka zako za siri mtandaoni ukadhani ni sehemu salama. Ni bora ukahifadhi sehemu nyingine kabisa. Endapo watu watahaki akaunti zako, ni rahisi sana kukuta hizo nyaraka zako za siri na kukufanya wewe mweupe sasa. 4, usipende kutumia wifi za pamoja ambazo hazina password. Kwa kifupi ni zile wifi ambazo zinakuwa ni kama za bure. Unaweza ukapita sehemu ukakuta simu yako imedetect network kupitia wifi. Kutokana una uchu wa MB ukaamua utumie hiyo wifi, lakini wakati huo huo hujui ni nani kaiachia hiyo wifi, ana malengo gani, ni kwa sababu gani. Na kingine, kutokana inakuwa ni ya free, haina password, haina nini, ni rahisi sana watu kufanya hacking katika simu yako. Kuwa makini kwa hilo. 5, usipende kudownload ovyo vitu mtandaoni, hasa katika website ambazo huzijui. Umetamani picha, umetamani video, umetamani nyimbo, unaenda una download, umetamani program, una download tu pasipo kujua madhara yake. Lazima utambue website ambazo ni muhimu katika hivyo vitu. Kwa mfano video, unajua ukienda YouTube utazikuta. 6, usitumie mtandao muda wote, hasa bila faida yoyote. Yaani toka asubuhi we ni mtandao tu, ama unasikilizia udaku, ubuyu na masuala mengine, sio kitu poa. Kwa sababu kutumia muda mrefu kushinda katika mtandao, kumbuka huwezi kuenda mtandaoni bila pesa, hivyo MB zinaenda, macho muda wote yako kwenye skrini, kwa kuna madhara makubwa. 7, mtandao ni mtamu pia ni mchungu. Ni mtamu pale ambapo unakufaa na ni mchungu pale ambapo haukufai. Si kila mtu ambaye yuko mtandaoni ukiposti kitu anaweza akakusifia. Jijenge kisaikolojia kwamba kuna wakati mtandao unaweza kuwa mchungu kwako. Unaweza ukatukanwa bila kosa, unaweza ukazushiwa kitu ambacho kitambui. Tambua hilo. That's why si vema. Hivyo basi, unavyoamua kuposti kitu, tambua kwamba unawapostia watu ambao wanakuwa na mitazamo tofauti kabisa na vile ambavyo unadhania wewe. Uchungu mwingine ambapo kwenye mitandao, nje ya kupata elimu ambayo yawezekana ukaipata, vile vile yawezekana ukakutana na masuala ambayo hayafai. Mitandao imekuwa sehemu mojawapo ya kuhamasisha vijana kuingia katika masuala ya kihalifu, masuala ya kingono na mambo mengine kama hayo mabaya kabisa. Ukiutumia vizuri utakuletea mazao mazuri, na ukitumia vibaya utakupa mazao mabaya hivyo hivyo. Kwa tambua hilo ya kwamba mtandao ni mtamu pia ni mchungu. 8, endapo unayo email mfano Gmail na tayari umesign in katika huo mtandao, labda unatumia Mozilla, Opera ama program yoyote ambayo kwako unaona inafaa kwenda nayo mtandaoni. Tambua kitu kimoja, chochote ambacho unakifanya ukiwa ndani ya hiyo Mozilla ulio sign in, Opera ama program nyingineo tofauti na hizi, ni kwamba utakachokuwa ukifanya kinakuwa kinarekodiwa. Kama unapenda sana kuingia katika mitandao ya mpira, usiokashangaa muda mwingi uko unaletewa peji za mpira. Na kama unapenda sana kuangalia masuala ya kingono, sio kashangaa mle mara nyingi unakuwa unaletewa hizo peji, kwa sababu mtandao unakuwa kusoma wewe ni vitu gani unapenda. Sasa kama hivyo ndivyo, na hiyo email yawezekani ofisini kwako, ama waweza kuitumia wakati mwingine. Kama utatumia hiyo email katika shughuli za kikazi, inaweza ikakuletea matatizo, kwa sababu ni rahisi wewe kufuatiliwa na kutambuliwa ni mambo gani ya ajabu ambayo unakukiyafanya. Bosi wako anakuomba email kwamba anakuomba, hebu naomba email yako to access hapa 123. Unaingiza password, ana scroll email yako katika huo mtandao, anaanza kuona vile vitu vinavyotokea. Kwa kupitia hili unaweza ukajikuta umekosa kazi. Kwa kupitia hili unaweza ukakosa hata visa ya kwenda nje ya nchi, especially nchi ya Kimarekani imekuwa ikifuatilia sana vitu vya kawaida kama hivi ambavyo vinavyopuuzwa hasa katika nchi zetu. 9, kufanya mambo yote ya kihalifu katika mtandao ukadhani ya kwamba hauwezi ukakamatwa. Watu wamekuwa wakianzisha makundi ya kuwachangisha watu pesa wakijiita taasisi, mara mwingine taasisi sio ya Kikwete, taasisi wakitaja majina ya maraisi, vyama vya kisiasa, makanisa ya kidini na mambo mengineyo ili kujipatia pesa. Sasa huu ujanja hata kama unafanya kwa kutumia kivuli fulani, unaweza ukakamatwa hata mwenyewe usiamini. Popote unapotumia mtandao, amini ya kwamba haupo salama. Wakishindwa kukamata leo, utakamatwa siku nyingine. Huna kazi, nenda kalime, achana haya masuala mengine. Wengineo uhalifu wao wanaofanya sio wa kifedha, bali kutukana watu muda wote mtandaoni. Hakufahamu au mfahamu, lakini anaamua kutukana. Hasa kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, we mtukane tu mtu, lakini haitachukua muda utajikuta uko mikononi mwa wahusika. Kuwa makini kwa hilo. 10, kuposti jambo lolote ambalo huna uhakika. We ghafla tu unaposti mara rais amekufa, breaking news, rais amefariki, waziri mkuu kapata ajali na mambo mengine kama hayo. Je, umeamua kweli kuposti? Hiyo habari umeitoa wapi? Unaweza kumposti mtu kafariki, kumbe hajafariki, na anaweza akakuchukulia hatua hata kama kweli ajali imetokea. Nani amekupa ruhusa ya kuwaposti watu waliofariki na kusambaza picha zao? Mamlaka husika inaruhusu hiki kitu? Hivi vyote inatakiwa utambue, usikajikuta uko matatani. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.